Sasa tunarudi pale pale tulipoishia.
Tuna pale tulipoishia.
Huyu na yule ambaye anatusikiliza sasa hivi, naanze mwanzo kwanza.
Hizi kama mbio za kijiti. Tuanza mwanzo. Anza mwanzo ili atuelewe.
Mwananchi la leo limeandika, baba wa Shadrack anamtaka mtoto wake ima awe hai awe mfu.
Namtayib. Ndio. Imma na Shadrack tuwawekeni vizuri, ndio huyu aliyechoma picha ya rais na akahukumiwa kwenda ama faini.
Ndio ni yule kijana choma picha ya Mheshimiwa Rais akahukumiwa kifungo kwenda jela ama faini ya milioni 5. Wanaharakati wananchi wakachanga
Wananchi na wanaharakati wakachanga, Shadrack akalipa, akawa huru. Baada ya kuwa huru, leo hii baba yake mzazi anatoka Ireland, kwenye taifa linalojinasibu kusimamia haki na demokrasia na uhuru,
haki na demokrasia. Ndio anamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
ampate mwanaye imma.
awe hai awe amefariki.
Sasa swali letu
Sasa yeye huyu baba yake Shadrack, mzee wetu Yusuf Chaula, yeye amepiga hodi moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais.
ndio,
Sasa sisi tunamrudisha mzee Chaula, kabla tujamrudisha
kabla hajamrudisha, tunamkumbusha mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana kazi nyingi kweli kweli.
wa mkoa wa pale Mbeya, ndio ana majukumu
Hapa tunapomwambia na ametoka wapi?
hapa tunazungumza leo yuko 88 Dodoma na ametoka Morogoro vijijini, hika kule dini kupambana, kapambana hili si kapambana hili, msubiri rais, msubiri rais, msubiri rais, msubiri rais, si mambo mengi.
Morogoro, vijijini, heka heka, siku 5 sio 6, madawa yanamsubiri rais, hospitali zinamsubiri, barabara inamsubiri, kodi inamsubiri rais, wafanya biashara, mambo mengi sana.
Sasa sisi
Na kwa sababu ulimsaidia awali Mheshimiwa
awali ulimsaidia, na kazi ya mkuu wa mkoa ni kumsaidia rais, na kwa sababu wakati ule tangazo lilitoka kwako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, akamatwe haraka kijana huyu, yani kabla jua halijazama huyu kijana akadakwa, alidakwa.
Rais akamatwa na likatekelezwa, awe ndani ya pingu adakwa. Sasa
Sasa hivi huyu kijana hajulikani alipo, na inasemekana ametekwa na watu wasiojulikana.
inasemekana
Inasemekana
lakini na watu wasiojulikana.
ametekwa na watu wasiojulikana. Ndio maana baba mtu ametoka hadharani.
Sasa isemekane ametekwa, hajatekwa, kaenda kupumzika kisiwani kwa kimada wake kama mkuu wa mkoa, kama mwanzo,
Kaenda wa mkoa ulivyotoka vile, tunakuomba kaka yetu, toka tena leo, waambie polisi hapo Mbeya hakula lijazama.
kabla jua halijazama.
Tunamtaka huyu Shadrack awe mikononi mwa familia yake.
Tusimame tumueleze mkuu wako
Mheshimiwa RC wa Mbeya, ulifanya kazi nzuri kweli kweli, tena kazi ya kutukuka.
sana mno ya kuhakikisha sheria zinafuatwa na kuzingatiwa na kusimamiwa na kutekelezwa
Kabisa kabisa kabisa, tena tunakupongeza kweli kweli.
sana.
Sasa ili pongezi hizi ziendelee vizuri kwa kazi ile, isiishi awali, isiishie njiani.
Ulioifanya awali, na wewe ni mtu makini
Makini, wewe ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais.
wa Mheshimiwa Rais. Tumwache rais afanye kazi kubwa kubwa za kitaifa, sio za kimkoa.
Bwana wewe, rais ana mambo mengi bwana.
Sasa mheshimiwa,
Ndio, hebu mpe taarifa.
wazee wa minyama, tunajua kasi yako, tunajua viwango unavyovitumia kwenye utekelezaji na spidi.
Kasi yako na ile speed ile, na Mbeya imekaa vizuri sasa hivi.
Yule bwana kachoma picha muda huu muda ule yuko mikononi mwa polisi.
Ndio.
Kasi, spidi na viwango kama ya marehemu Mzee Sita hivi.
Na viwango. Ndio. Ndio. Ah, bwana wewe.
Mheshimiwa mkuu, tumia kasi ile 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 ile,
Ndio. Ile. Simama leo. Bwana wewe.
tumia kasi ile ile
Waambie na polisi kabla jua halijazama leo, nataka Shadrack awe amepata yake.
kuliambia jeshi la polisi awe kwenye familia yake. Rudia, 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 rudia chumvi.
Yaani Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, kabla jua halijazama, Waambie polisi hapo Mbeya, huyu kijana Shadrack Chaula awe mikononi mwa familia yake, awe anakula ugali wa usiku leo nyumbani kwao.
Naam. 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 Ima yuko hai au amekufa.
Ko hai au amefa. Ndio. Na baba mtu amesema, baba mtu yeye anautaka mwili.
Ametaka.
Anautaka mwili wa kijana wake, ama unatembea.
Huo unatembea ama uko kwenye machela.
Sasa hii tumempa salamu zake mheshimiwa. Maana alifanya kazi nzuri kusema kweli wakati ule.
Mkuu huyo. Asana. Aendelee.
Na kazi, unajua ile kazi zile sasa ziishie njiani.
Ndio, aendelee. Aendelee. Aendelee.
Na sisi tunamuunga mkono.
Sana, tuko nyuma yake.
Tuko nyuma yake.
Atoki kama alivyotoka mwanzo. Kusiwe na double standard.
Vinginevyo mheshimiwa mkuu wa mkoa itakuwa ni habari za Maxi na Zembwela.
Maxi na Zembwela, yani kwa kifupi ni Zengwe.
Ni Zengwe.
Kurasa za magazeti.